Harmonize amebadilisha mwonekano wake au ameongeza manjonjo kidogo kwenye mwonekano wake sasa kwenye eneo la pua lile baada ya kutoboa. Right now anavaa kihereni kwenye pua yake kama ambavyo wasanii mbalimbali walishawahi kufanya hivyo. Msanii kama Chidi Benz alishawahi kufanya hivyo kipindi cha nyuma, akasemwa sana na wasanii wengine wengi sana ambao walishawahi kufanya hivyo, I mean kutoboa pua. So Harmonize ametoboa pua yake na right now anavaa hereni au mnahitaji sijui kipini sijui mnahitaji, I don't know. Anavaa urembo katika pua yake. Nadhani ni namna mojawapo ya kuongeza manjonjo katika mwonekano wake na kumfanya azidi kudamsha. Right, so nawe pia kama mwonekano huo unakuvutia basi unaweza kufanya hivyo pia. Harmonize ameandika sababu ya yeye kutoboa pua yake na kuanza kuvaa hereni katika pua yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kule kwenye upande wa Insta story ameandika kwamba it's my nature, I am not trying to be black American, I'm just trying to represent my tribe and be real. Makonde, you can google there to know who I am and where I am coming from. Kwamba unaweza kugoogle ili ujue wa Makonde kumbe wana desturi hiyo ya kutoboa pua. Ndio kitu ambacho anakimaanisha hapa. Akaenda kugoogle alafu akaanza kutuonyesha namna ambavyo wa Makonde wanatoboaga, lakini hapa naona wametoboa pale kwenye mdomo, right? Huyu pia ametoboa pale juu ya mdomo, sio kwenye pua. Ila yeye ametoboa pua. Nadhani kutoboa ni kutoboa tu, haimaanishi umetoboa pua umetoboa nini. Pengine ndo anajaribu kumaanisha hivyo. So yeye ameamua kutoboa pua yake na right now anavaa hereni katika pua. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hicho? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.